Sallu. Inshallah shughuli yetu imezidi kupendeza kama mnavyoona meza kuu, mheshimiwa ameshaingia, ametokea Zanzibar, amekata bahari kupitia angani na Mwenyezi Mungu amemfikisha kwa salama. Sasa hivi nimkaribishe UKHTI Salama aje na yale aliyotuandalia. Tulikuwa tunasubiri mheshimiwa afike, yasiishe mawaidha. Faliatafadhali UKHTI Salama, popote ulipo, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ndugu zangu, mwanadamu ni kiumbe alimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni kiumbe kilichokuwa kitukufu, walakad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumemtukuza mwanadamu. Na baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, akamwekea mfumo wake mzima wa maisha, namna gani aishi toka alipozaliwa mpaka atakapoondoka katika ulimwengu na mpaka atakapolipwa. Mwongozo huo ni Qur'an, ambayo Qur'ani hii haina shaka yoyote, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kumtukuza mwanadamu hakumweka kama mnyama, akamletea Mtume Muhammad
Allahu alaihi wasallam.
ambaye ndiye tuliomkusanyikia leo hapa sote na tukamsifu, na yeye akapewa kazi, hakuja bure, akatumwa yeye aje atufikishie yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hakika tumekupeleka, tumekutumiliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran, na mwenye kutoa habari zile nzuri. Ukifanya mema utalipwa mazuri na ukifanya mabaya utalipwa mabaya. Tena wanadhira, nawe mwonyaji. Mtume Muhammad kaja kutuonya, lakini wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na uwaite watu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siraja munira, taa yenye kutoa nuru. Haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemkusanyikia hapa ameyafanya. Lakini je, tujiulize sisi wanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza, tunafeli wapi? Wapi tunafeli mpaka kunakuwa kuna mambo ya ajabu ambayo tunasikia ya tabia ambazo sio nzuri nyingi zinazotajwa, watoto kuwa majeuri, watoto kuharibika, mazingira yanatisha kila eneo katika maadili. Ikiwa Mungu mwenyewe ametutukuza, wapi tunafeli? Lazima tukubali kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatabadilisha katika kaumu, katika watu, mpaka wale watu wenyewe wakubali kubadilika. Je, mimi na wewe tumekubali kubadilika? Ikiwa tutakubali kubadilika, tutapata mwisho uliokuwa mwema. Lakini ikiwa kama hatukukubali kubadilika, mwisho hauwezi kuwa mzuri. Tuendelee kusikiliza, kuchambua vizuri maneno aliyosema mufti wetu wa Tanzania. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Wa ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi, maneno mazima sana mmeyasikia, basi tuyafanyie kazi. Sallallahu ala sayidina Muhammad. Sallallahu ala sayidina Muhammad. Swalo, nimkaribishe mwenyekiti wa Akram kwa ajili ya kusoma risala. Karibu mwenyekiti Bi Hajat Mwajuma King. Mgeni rasmi unaoona hapa mbele wote ni taasisi mbalimbali kutoka mkoa wa Dar es Salaam, wakiwemo wenyewe Akram, kuna Mufida, Siraja Munira, Safina, Juakita kuanzia taifa, mkoa na kata zake zote, wilaya, pamoja na mwenyekiti wake wa mkoa wa Dar es Salaam uko naye pembeni hapo Bi Mariam Mtango. Wako Ridhwa, Wipas, Mabanati, Udugu wamehudhuria watu wote hapa. Lakini pamoja na hayo, Akram wamekuwa sponsored by Albaraka, CRDB Benki, ZNBC2, Wema unaoendelea, Dua TV, Michuzi, Your Love, Azam TV, burudani kwa wote, wote wamewasupport Akram. Asanteni sana.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Viongozi wenzangu na wajumbe wa idara ya wanawake Masjid Akram, wageni wetu wote waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema zake na uhai na afya njema aliyetujalia pamoja na kutuwezesha kuwa hapa katika hadhara hii tukufu ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu, kwani pamoja na shughuli zako nyingi za kitaifa bado umetenga muda wako wa kuwa nasi asubuhi ya leo. Karibu sana sana sana. Tatu, natoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wenzangu na wajumbe wote wa idara ya wanawake Masjid Akram kwa kuandaa na kufanikisha maulidi haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asanteni sana wajumbe wa idara ya Masjid Akram. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya wanawake Masjid Akram imekuwa ikiadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka. Haya ni maadhimisho ya 20 kufanyika hapa Masjidi Akram. Karibu sana mgeni rasmi. Baadhi ya vizazi vilivyopita, kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, hatukuweza kupata neema ya kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tumejifunza dini yetu kutoka kwa waliopata neema ya kumuona, waliojifunza kutoka kwa maswahaba zake pamoja na waliofundishwa na wanazuoni mbalimbali mpaka sasa ambao wanaendeleza mafundisho ya dini yetu. Kwa mantiki hiyo, idara ya wanawake Masjid Akram inatumia fursa hii kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja sifa zake, tabia, mwenendo wake, ili kufanya kizazi cha sasa kumfahamu vizuri na kuishi na kuiga tabia na mwenendo wake. Ufahamu wa kizazi cha sasa ndio msingi wa mafundisho kwa kizazi kijacho.
Kwa mantiki hiyo, tunapenda kuhimiza kila fursa inapopatikana kuitumia kumfahamu zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taifa letu lenye hofu ya Mwenyezi Mungu kwa kumtegemea yeye. Tunaamini kuwa njia hii itadumisha upendo, mshikamano na umoja miongoni mwa jamii, na matunda yake ni kuwa na umoja, amani, utulivu na maendeleo ya jamii na taifa letu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, idara ya wanawake Masjid Akram huwa tunatoa sadaka na vyakula kwa wenzetu waliopo vijijini kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawatembelea na kutoa sadaka hizo. Pia tunawatembelea mayatima na kuwapatia sadaka zetu ikiwemo vyakula, nguo na kadhalika. Hiyo mara nyingi ndio tunafanya idara yetu ya wanawake Masjid Akram, pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengi mengineyo pia tunayafanya katika idara hiyo ya wanawake. Zaidi ya hayo, pia tunafundishana elimu katika dini yetu. Tunapata elimu, tunakuwa na maustadhi wetu wanatufundisha elimu ili tuweze kudumu katika njia iliyonyoka ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pamoja na kuishi maisha ambayo yale ya kumridhia Mwenyezi Mungu. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa, hatuna zaidi ya hayo ila ni kukaribisha. Karibu sana na tumefurahi uwepo wako. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.